Mambo ambayo wenzetu wa kutoka China wamezungumza nasi katika kikao chetu na wamenieleza mambo makubwa sana mawili ambayo ningependa pia na ninyi waandishi wa habari muyafahamu. La kwanza, wanasema wanaguswa sana na uongozi wa awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na watendaji wake kwa jinsi ambavyo wameshajihisha swala la uchumi wa viwanda kuwa mstari wa mbele, lakini pia kupambana na rushwa. Kwa hiyo wameona kwamba uongozi huu una mwelekeo ambao utawafikisha pale ambapo wanategemea, na wamesema wana imani kubwa na hilo na serikali yote kwa ujumla, na wameniomba pia nimfikishie Mheshimiwa Waziri Charles Mwijage salamu zao kwa jinsi pia ambavyo na yeye Mheshimiwa Waziri anatoa ushirikiano mkubwa sana kwa wawekezaji wanaotoka China na nchi zingine. Lakini jambo la pili, wanasema pia wameona jinsi ambavyo mazingira ya biashara yanazidi kuboreshwa, na kwa mantiki hiyo wanaona kwamba kuna mazingira mazuri ya kufanya biashara na uhakika wa masoko, wakiangalia pia jinsi ambavyo soko la Afrika Mashariki linazidi kukua, bila kusahau kwamba idadi ya Watanzania ni takriban milioni 55, lakini ukiangalia soko la Afrika ya Mashariki sasa linakwenda zaidi ya milioni 165. Na ambacho pia na sisi tumewashauri katika hilo ni kwamba watakapowekeza hapa, bidhaa watakazozalisha Tanzania kutegemeana na makubaliano ya soko la Afrika ya Mashariki, wataweza kuuza sasa ndani ya soko la Afrika ya Mashariki kama vile ambavyo imezalishwa katika soko hili hili. Watakapouza Kenya, Uganda, Rwanda, kwa kuwa watakuwa wamezalishia Tanzania, watakuwa wamechukua pia faida ya kuzalisha katika soko la Afrika ya Mashariki. Sasa wamekuwa na mtizamo wa maeneo mengi ya kuwekeza karibu 10, lakini katika mjadala wetu tumekubaliana kwamba maeneo matano kwa kweli yapewe kipaumbele ya haraka zaidi, pamoja na kwamba yale maeneo mengine pia ni ya muhimu sana, lakini eneo ambalo tumeona walifikiria kwa haraka ni eneo la uwekezaji katika viwanda vya madawa, pharmaceutical and medical equipment. Ni eneo ambalo tuna haja nalo kwa kiasi kubwa sana, ili fedha ambazo zinatumika sasa kwa ajili ya kuagiza madawa kutoka nje yaweze fedha hizo ziweze kutumika ndani ya nchi. Sasa faida ya kujenga viwanda hivyo ni kwamba ajira itaongezeka, kodi zitalipwa, lakini pia afya ya watu wetu itazidi kuwa nzuri, na uchumi wa viwanda unaendana na afya. Hakuna watu watakaoweza kufanya kazi bila kuwa na afya njema. Kwa hiyo sisi tunasema kwenye wizara yetu ni kwamba afya mbele, sasa ndiyo mambo mengine yanakwenda. Kwa hiyo kwenye uchumi wa viwanda pia tunathamini swala la afya. Kwa hiyo viwanda vya madawa na vifaa tiba tunaona kwamba yana umuhimu wake. Sasa uzuri na niko na DG wa EPZA ni kwamba katika special economic zones ambazo zinazitenga maeneo ya viwanda vya madawa pia yapo. Kwa hiyo tumewambia wenzetu tatizo la ardhi halitakuwepo na kwamba watajenga wapi, na kwenye hizi special economic zone tunafanya pia jitihada za kuhakikisha kwamba miundo mbinu wezeshi na miundo mbinu saidizi zinakuwepo ili mwekezaji aweze kupata urahisi wa kuwekeza. Na kituo chetu cha uwekezaji TIC wanafanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba hawa wawekezaji wanapata taarifa kwa wakati mwafaka. Lakini eneo la pili ni eneo la mazao ya kilimo kuongezewa thamani ili kuoanisha kilimo na viwanda viende pamoja. Sisi tunachoamini ni kwamba Watanzania zaidi ya 70% wako kwenye kilimo, na kwa vijana milioni 16.2 tulionao, milioni 13.2 wako kwenye kilimo, agribusiness, nayo ni asilimia 81.48 ya vijana wote. Kwa hiyo ni sekta nyeti, sekta ya kilimo. Kwa hiyo tumeona kwamba viwanda vile ambavyo vinaongeza thamani kwenye mazao ya kilimo ni eneo la muhimu sana. Lakini pia eneo la tatu ni viwanda vitakavyochukua mazao Ya zabibu na mazao mengine kwa ajili ya kutengeneza wine na vitu kama hivyo. Pia ni eneo ambalo tunaona linaweza kusaidia wakulima wanaoshughulika na mambo kama haya. Lakini eneo la nne ni kuendeleza haya maeneo ya viwanda, industrial parks, kwamba na wao wana utaalamu huo. Kwa hiyo tukishirikiana pia tunaweza tukafanya jambo la maana. Lakini eneo la tano ni eneo la uzalishaji wa mitambo, inaitwa Department 1 Industries. Yani hivi ni viwanda vinavyozalisha viwanda, kwa sababu kuna Department 1, Department 2 na Department 3. Sasa tumeongea nao Department 1 na ndugu yetu ndio hasa mtaalamu wa hiyo industrial machinery, ili tuone jinsi gani tunaweza tukashirikiana nao. Kama na hilo tumekubaliana pia kwamba katika maonyesho yanayokuja Sabasaba ambayo ni mwezi wa 7 mwaka huu na huwa yanaanzia pale mwishoni mwa Juni, nafikiri ndivyo Bwana DG Tantrade, wamesema kwamba watajipanga nao washiriki katika maonyesho hayo ili walete bidhaa ambazo wanazalisha kule na ambazo pia wanafikiri wakipata maeneo ya uwekezaji watawekeza ili waanze kuzalisha hapa nchini. Kwa kweli nia yetu kubwa ni kwamba wawekeze hapa nchini, bidhaa hizo wazalishe hapa ili tuwe na ajira, kodi zilipwe hapa, alafu tukizalisha hapa tunakuwa tumeshapata lile soko la China. Lakini